WanawakeLive.
Karibu sana kwenye shirika letu la haki za wanawake. Leo nakuletea mama ambaye leo kafika hapa ofisini, lakini nilimwambia afike ili tuweze kushare changamoto alionayo. Kwanza ni changamoto ambayo mimi binafsi nimekuwa nikiwasiliana naye na nimekuwa nikimuelekeza nini cha kufanya. Mara nyingi wanawake ambao wanapitia changamoto mbalimbali za udhalilishaji, za ukatili, huaga na waelekeza labda nenda dawati la jinsia, unaenda ustawi wa jamii. Mimi kwa upande wangu, kwa kawaida na kwa nia njema, niwaambie, huwa na washauri wanawake wangu ambao wananipigiaga simu wakiwa na changamoto na wameenda kwenye haya madawati hawajapata msaada, awe ameenda ustawi, awe ameenda dawati, mimi huwa na washauri nenda kwa bosi wake. Umeenda kwa afisa ustawi wa chini, tafuta yule kiongozi wao, bosi wao, nikiamini ana busara. Na yule bosi wao kama ni wa ngazi ya halmashauri au wilaya, akishindwa namwambia nenda kwenye ngazi ya mkoa. Alimradi unatoka huku chini unaenda ukipanda. Na hiyo strategy ambayo huwa naitumia inafanya kazi kwa 99%, huwa anapata matokeo mazuri. Anakwambia dada, nashukuru nimeenda kweli, nimesaidika, nimepata ni msaada ambao nilikuwa na uhitaji. Sasa huyu ni miongoni mwao, na katika kumuelekeza afanye hivyo, majibu ambayo alikuwa ananipatia hayakuwa yananiridhisha. Kitu ambacho kilinifanya nione kwamba kuna sababu ya kushare hizi changamoto ili pia mamlaka husika ziweze kufanyia kazi. Kwa hiyo twende tukamsikilize, alafu tuweze kujua tunafanyaje. Karibu.
Naitwa Juliet. Mimi nimejaliwa watoto wawili na mume wangu. Tulihamia hapa Kimara mwezi wa 12 mwaka jana. Nilikuwa namchukulia mikopo hii ya ASA. Nilichukua wa kwanza alimaliza, wa pili alimaliza, huu wa tatu hajarejesha. Ndipo alitutelekeza akaondoka na mwanamke mwingine. Ila yupo hapa hapa Kimara. Ni kwamba napoenda kwenye sheria nilienda wapi? Hapo usalama Magomeni, kituo cha polisi, dawati la jinsia. Toka mwezi wa kwanza nimefuatilia, lakini hawajaweza kunisaidia chochote. Ndipo nilipokuja kwa Dajo ili niweze kupata msaada zaidi. Alinirudisha kule ili niweze kuchukua namba ya mkuu wa kituo. Ndipo nilipokutana na mkuu msaidizi, ndipo aliponijibu kama kwani Joyce ni nani? Kwanza alishakataza kufuatilia mambo ya hapa kituoni. Kwanza alishakamatagwa na kuweka ndani kwa ajili ya kufuatilia mambo hapa kituoni. Kwa ndo hivyo nijikuta nakosa msaada wowote, ndo maana niko hapa. Wakati anaondoka alinipiga, yani chaga ziliniishia mwilini za kitanda mpaka zilikatika. Nilijaribu pia kurudi kule usalama Magomeni, kituo cha polisi, dawati la jinsia na kueleza, lakini waliniambia kama niache namba za simu watamtafuta. Walipomtafuta tena sikuelewa kilichoendelea. Kwa hiyo nilipokuwa nikipiga simu tena kwa ajili ya kuuliza vipi, kwa muda mwingine hata waliweza kuni blacklist, kwa sikupata msaada wowote.
Hasa hasa unachohitaji ni nini?
Hata ninachohitaji serikali na Watanzania wenzangu wanisaidie labda jinsi hata ya kuweza kumpata huyu baba hata na kumwadabisha baba watoto wangu ili aweze kutunza familia yake, aweze kulipa na hilo deni.
Wewe umejipangaje we kama mwanamke?
Mimi kama mwanamke kwa sasa hivi natamani kama niweze kufanya biashara ili nisimtegemee tena.
Ufanye biashara zako.
Nifanye biashara zangu ili nisimtegemee tena.
Sasa unatamani au umeshaanza mkakati wa kuhakikisha kwamba wewe kama mwanamke unafanya biashara, usimame kiuchumi, usimtegemee mtu?
Kwa sasa hivi inakuwa ngumu sana kutokana na mambo hayo kama niliyoeleza yaliyonizidi ikiwemo ya mikopo na kuwatunza watoto. Kwa sasa hivi sina sehemu yoyote ya kuweza kuingiza pesa. Huwa najitangazaga kufua, lakini ndo hivyo mtu mpaka akikuita kufua ujue anaumwa, kwa hiyo unaweza ukashangaa ikatokea kwa mara moja hivyo, lakini sina biashara ya kusimama.
Sasa wewe na watoto mnaishi vipi? Mnakula nini?
Hivyo hivyo tu siku ndo kama wakiwa vizuri huwa natoka naomba vibarua, au siku nyingine ndo hivyo nikipata kufua ndo nakula, au siku nyingine nikipata mtu utashangaa ananipa hata mchele au kilo 3. Najibanabana hivyo hivyo.
Mume wako mlikuwa mmeoana, huyu mwanaume uliozaa naye?
Hatujaoana lakini ni mume wangu kabisa aliyenitolea mahari na kila kitu.
Okay, sawa. Una namba ya simu labda kama kuna mtu yoyote ambaye ataguswa kukusaidia kwa chochote kidogo wakati huu ambao tunaendelea kusubiri tuone serikali inasaidiaje kufuatilia kwenye hizi mamlaka na madawati. Labda kuna mtu ambaye anaguswa kukusaidia. Una namba ya simu ambayo anaweza kukupata?
Ndiyo ipo. 0710718198.
Rudia tena.
0710718198.
Huyu dada kwa kweli anawakilisha wanawake wengi. Mimi ninapokea simu nyingi sana za wanawake ambao wanapitia changamoto kama ya kwake. Kwanza ya kutelekezwa. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na wimbi kubwa sana la wakina baba. Hata hiyo sheria iliyopo, mathalani ya ustawi wa jamii au dawati la jinsia. Wanawake wenyewe ni mashahidi. Nataka wazungumze hapa. Kuna wanawake wengi hawaendi kwa sababu wanajua hakuna msaada watakaopata. Mtu anaamua asiende dawati, asiende ustawi kwa sababu ya changamoto ambazo ziko kwenye haya madawati. Kama umenifuatilia toka mwanzo, nilikuwa sio mwanzo wa klipu hii, lakini kwa muda mrefu mimi ni muumini wa kusema kwamba umefika wakati sheria hizi zilizopo zifanyiwe marekebisho. Tunahitaji sheria ya ulinzi wa mwanamke na mtoto. Tunaweza tukawa na idadi kubwa ya madawati lakini hayana msaada hasa kwa wanawake, hayatoi msaada mkubwa. Kwa hiyo mimi niombe sana kwamba umefika wakati tuweze kufanya marekebisho ya hii sheria ambayo imetuletea madawati iwe kali zaidi. Wanaume ambao wanatelekeza familia wawekewe mfumo mzuri wa kuwawajibisha kuhakikisha kwamba wanatunza hawa watoto. Mama anapoachiwa watoto wawili namna hii, kwa kweli ni umaskini mkubwa, ni mateso makubwa. Sisi wote tunajua kulea sio lele mama, kulea sio mchezo. Kwa hiyo naomba sana madawati yetu yajitahidi kwa sheria hizi zilizopo kwa sasa, wanawake wanapokwenda wasaidiwe. Huyu wa Magomeni aliyemjibu kwamba huyo Joyce Kiria ndio nani? Kwanza alishakatazwa kufuatilia haya mambo. Nilikatazwa kufuatilia nini? Kufuatilia haki za wanawake. Nilikatazwa kuwaelekeza wanawake ni wapi wanaweza wakapata msaada. Tuna madawati yamewekwa. Kwa nini wanaenda kwenye madawati haya hawapati msaada? Kwa nini umwambie kwamba mimi nilishakatazwa na nilishakamatwa nikawekwa ndani? Kuwekwa ndani, niliwekwa ndani kwa sababu ya kufuatilia haki za wanawake? Hapana, nafikiri sijapenda alivyojibiwa huyu dada, na mimi sijawahi kukamatwa kwa ajili ya kuwaelekeza wanawake kufuatilia haki zao. Ninaomba kwa kumalizia, dada ametaja namba yake ya simu, kama hautajali sapoti kitu chochote. Mama anayeachiwa watoto wawili ambaye ameachiwa na deni, na wanawake mkome kwenda kukopea waume zenu, kwa sababu wengine ndio kama hawa hawana hata chembe ya utu. Anakuachia vitoto vidogo na anakuachia na deni ambalo umeenda kumkopea, na yamkini hizo fedha wala ukufaidika. Umemkopea, ameenda huko kama hivyo, yeye anasema chanzo ni mwanamke mwingine, alivyopata bibi mwingine basi kamtelekeza. Kwa hiyo wanawake tuache huko kwenda kumkopea bwana au mume, si kwamba unampenda sana unajiweka kwenye matatizo. Huyu anadaiwa sasa, ana deni la bwana na bwana kamwacha na ana watoto wawili juu. Anafanyaje? Kama unaguswa na unaelewa situation ambayo anayo, unaweza ukamchangia chochote, ni sadaka tu. Unaweza ukaweka hapo kwa ajili ya malaika hivyo viwili, ukamrushia chochote kimsaidie katika siku hizi ambazo anaendelea kupambana. Lakini zaidi sana kwa tatizo lake, serikali imsaidie. Tunaomba madawati yetu yasaidie hawa wanaume wanaokimbia majukumu namna hii, wawajibishwe. Aje huyu baba alipe hili deni, lakini pia awajibike kulea hawa watoto wake.